Hata hii mzee naitwa Oburu nimesikia anataka. Si amesema anataka? Sasa Bwana Sifuna, ambia hiyo mzee akuja ongea na sisi. Tukisikizana ni mzee Oburu, kura yetu yote inaenda wapi? Ile mtu hawezi pata kura yetu hata moja ni Kasongo. Hii kura yetu yote ni ya kufukuza Kasongo. Na mtu asiseme Bwana Sifuna ati Riggy G ni mkabila, ati hii watu ya mlima ni wakabila. Nimeona wakikutusi hapo kwa mtandao ati umeenda kwa wakabila. Huyu William Ruto tukimchagua alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Muembu? Yeye ni nini? Si ni Kalenjin? Si alikuwa ametuhangaisha 2007? Si alikuwa ameua watoto Kiambaa? Na tukamsamehe. Kama tulichagua mtu aliua watoto wetu na tukamsamehe, na wewe Sifuna hujaua mtu, tunaweza pea wewe? Why not? So mimi nataka niambie William Ruto, please don't call us tribalists because tumekukataa. Nyinyi mtaniambia. By the time he is through with you, kama sisi tulimpatia 4 million votes, ametuacha, ametusaliti, anatuhangaisha. Nyinyi yenu ni milioni 2, mkimpatia akishaingia mtaona yeye tena. So hapa kwetu amejua tumeamua, Bwana Sifuna, labda nyinyi mtuangusha watu ya Western, lakini anafanya vile Moi alifanya. In 1992 Moi was cornered, hangepata pahali ya kupitia. Hasa hii mlima ilikuwa imeamua ataenda nyumbani. Moi akajua kwa sababu kura ya mlima ni mingi, ataigawanya. Wakaenda wakapanga njama, wakatafuta Matiba kutoka London, Kibaki, tukasimama tukagawa kura. Matiba akapata 1.4, Kibaki akapata 1.1, 2.4. Moi akapita na 1.9. Sasa amejua hii mlima imemalizana na yeye. There are two decisions that have been made here. One decision, hao watu wameamua ni nani hata kuwa rais. Kweli ama uongo? Sio imeamuriwa? Ni nani bado? Lakini ni nani hata kuwa imeamuriwa. So anasema hii kura ya mlima kwa sababu ndio ilimfanya akuwe rais. Ikiwa yote imeshikana iende kikapu moja, ataenda nyumbani. Sasa amepanga njama ya kugawanya kura yetu. Ndio amepanga hii maneno ya Mount Kenya West and East. Mtu naitwa Ruku na Governor Mbarire na hii Soprano ati wagawe wa Meru na Waembu watoe kwa mlima hii. Watu wetu wamekataa. Hata hiyo msichana umesikia hapa akiongea mambo ya Mount Kenya West. Hiyo ni mambo ya Ruto hiyo Mount Kenya West hiyo. Juzi alikuwa Kiambu, anataka ati Kiambu ijitoe kwa mlima, ikakataa. William Ruto, let me tell you because I've told you before. Siku ulianza kucheza na hii mlima nilikwambia. Hii mlima ikikuondokea utakuwa unaangalia nyuma huioni. Lakini ulikuwa na maringo kwa sababu ulikuwa na Raila na ODM. Ulikuwa na maringo mingi sana. Ati utafukuza mlima utafute Raila na ODM. Sasa ile ODM ulikuwa na ngoja iko wapi? Iko wapi? Mlima hakuna, ODM haku. Sasa anataka kutugawa. Watu wetu msikubali kugawanyika. Mtakubali? We must remain as one. Our vote is only useful to this region when it's in one basket. And once we have made a decision, we don't go back. Atalete wheelbarrows hapa mingi sana. Chama hii kama ile ya Kuria, sio ni wheelbarrow? Na ile ya Kabogo si ni wheelbarrow? Na ile ya Kiunjuri iko tu wheelbarrow ingine hapa Murang'a inatengenezwa, ingine hapo Kirinyaga, tu wheelbarrow dogo dogo. Msikubali. Mliniambia nitengeneze gari ya nyumba yetu. Shida tumepata kama jamii, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Mkaniambia nitengeneze gari yetu ya kwenda mbele. Gari si nimetengeneza? Itakuwatea. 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 Kazi yetu mwaka huu ni mambo tatu peke yake. Na ndio nataka nitangaze nikiwa hapa.
Our work ni kujenga chama chetu cha DCP. Nitazunguka kila eneo katika mlima Narok, Kajiado, Nairobi. Nikimaliza niende Pwani, nikimaliza niende Magharibi. Lakini tunataka tutayarishe gari yetu kwa sababu uchaguzi ni wa next year. Si uchaguzi ni next year? Lazima tukue watu werevu, tutayarishe gari yetu ya kwenda uchaguzi. Na mimi nataka niseme, na nimeomba nyinyi watu ya nyumbani, ndio tusipate shida ingine kama ile tuko, munisaidie na askari wa kulinda jamii. Mimi nataka, niko na askari 20 peke yake. Hawa akina Methu, Karungo, huyu Munyoro, huyu Nyutu, ndio wamenisaidia kusimamisha Ruto asimalize Mlima Kenya. Biashara zetu, kila kitu angetumaliza. Hawa askari 20 wamenisaidia. Nataka muniongeze askari wafike 150. Nimukunyongerera. Nimukunyongerera. Na mimi nataka niombe watu wetu, mkinikubali, I know what I'm doing. I'll help this community to get back into government and protect our interest, but I need foot soldiers. Tulianguka kwa sababu hatukuwa na askari. Askari walikuwa wangu, ndio Ruto walichukua akalipa pesa. Kama hiyo msichana alikuwa hapa ya Lamu, alipewa 10 million, ndio anakuja hapa kuongea ile maneno naongea hapa mbele ya watu, si ndio? Si ndio? Naomba ndio tufaulu going forward. Vile wazee waliniambia nitengeneze chama, munisaidie na askari 150 hapa Murang'a. Naomba munisaidie governor wa DCP, mutanisaidia? Senator wa wapi? Wabunge 7 ya chama gani? Na MCAs 35 wa DCP. Mambo yetu ikiharibika kutoka hapo, muniulize swali. Mimi nilikuwa sina askari. Askari nilikuwa nafikiria ni wangu, ni watu ya Ruto. Na ni watu ya kuweka tumbo mbe. Walituuza sisi yote kama bei ya jioni. Matwendirie bei yake. Oi, andũ aitũ. Nĩ mũkũhe thigari cia kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo. Nĩ mũgwĩka ũguo? Niĩ mwahe thigari mũkanjũria kĩũria. No ndingĩhota kũgitĩra nyũmba ĩno itũ itarĩ na thigari. Ndĩ moko matheri, ndirĩ bunduki, ndirĩ rithathi. Nyũmba nĩguo ĩhũrirwo nĩ Ruto. Mawĩra maitũ, andũ aitũ nĩ mabutirwo wĩra. Rigathi wa Gachagua rĩ akũmagitĩra atĩa atarĩ thigari? Ndĩna thigari haha 20 peke yake. Na nĩ nũgamĩtie Ruto ndagatũnine. Mũtikĩnyongerere, nĩ mũkũnyongerera? Nĩ mũkũnyongerera? Nĩ andũ arĩa maruga Rigathi wa Gachagua heo thigari cia kũgitĩra nyũmba itũ. Ya mwisho ndio nimalize. Ya mwisho ndio nimalize. Sisi tutakuwa na one candidate wa kupigana na Kasongo. And I want to ask for patience. Msikuwe na haraka. Uchaguzi iko mbali. Mwai Kibaki alitangazwa kuwa single presidential candidate on 14th of October 2002, uchaguzi ukibaki mwezi 2 na siku 13. Tukitangaza kiongozi saa hii atahangaishwa sana na Kasongo. Katiguo. Hatuwezi sisi, hapana wajinga. Kwa hivyo mimi naomba mrelax. Nimeona watu wakinipigia simu, oh, upinzani imesambaratika. Oh, upinzani imesambaratika namna gani? Upinzani ni nyinyi. Nyinyi mnangoja tu kiongozi. Wacha tuunde chama mwaka huu ya 2026. Uchaguzi kibaki pale siku chache ndio tutatoa mtu mmoja. Na pia tunataka tungoje hii akina Sifuna, si wanakuja? Kwani mnataka tuharakishe? Si tuwangoje wakuje? Tena kuna watu wengine ma PS, ma minister, watu ya Kasongo wananitafuta usiku na giza, wanasema wanaku. So ngojeni, relax. There is no problem at all. All I want to tell you is that there is a commitment. Kutakuwa na candidate mumo na hapa mlima.
Tutapiga kura moja. One vote presidential. Last time tumegawa 1.1 kwa Raila, 3.8 kwa Ruto. Hii yetu yote tunapiga kikapu moja. Na kama tutasikizana ni Rigathi Gachagua, mtoto ya Mau Mau. Kura yote ya mlima itaenda kwa nani? Tukisikizana is our cousin Kalonzo Musyoka. Kura yetu yote ya mlima itaenda wapi? Tukisikizana is our other cousin Fred Matiang'i. Kura yetu yote itaenda wapi? Tukisikizana ni George Natembeya. Kura yetu itaenda wapi?